Kwa hiyo leo tumekutana chini ya mti kuchemba ngoko kuhusu shamba hili. Na mimi na nyinyi tutakachokubaliana, kila jambo tutawekeana time frame, muda wa utekelezaji, nani anatekeleza na hatua za kufanya. Ni aibu kubwa sana, narudia, ni aibu infrastructure iliyowekezwa hapa. Serikali imetoa eneo, serikali imewapeni wanaushirika, serikali imedhamini mkopo ambao leo haulipiki. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini nimesikiliza taarifa zote, hakuna sehemu watu mna acknowledge juu ya ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha yaliyofanyika hapa. Mimi najua wale watu wa kata walitoa 150 million.
Mm.
Milioni 150 kwa ajili ya kurevive hili shamba, si ndio?
Mm.
Ile hela ilivyotumika nyinyi mnajua. Hey, tuambiane tu ukweli. Wale ni wanunuzi, wamesema fufueni shamba, tunawapeni milioni 150, wamewapeni viongozi. Sawa? Kwa hiyo la kwanza lazima tu admit tulioua hili shamba ni sisi wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, ripoti ziko na uchunguzi ulishafanyika wa awali na taarifa zipo. Mimi nataka watu wote waliohusika kwenye misuse ya milioni 150 iliyotolewa na kampuni ya inaitwa
Alco Vintage.
yes, Alco Vintage, milioni 150, kwanza iwe recovered hiyo hela. Msiwapeleke mahakamani, kwa sababu mahakamani mtaanza kusumbuana kesi. TAKUKURU si yupo hapa?
Mm.
Eh?
Ndiyo.
Yes. TAKUKURU wachukue ile route yao ya recovery. Hilo la kwanza. La pili, ndani ya mwezi huu mmoja, kila mwanachama aliyegaiwa shamba hapa aje asafishe shamba lake. Na Mheshimiwa DC, mrajisi wa vyama vya ushirika huko hapa, hata kama ni kiongozi mkubwa namna gani, aje asafishe shamba lake liwe safi. Akishindwa anyang'anywe. Mrajisi, tumia room yako, tumia sheria, tumia utaratibu wako, aondolewe, hafai kuwa mwanaushirika. Na haya ni maagizo yangu. Sawa jamani? Ni nini?
Maagizo.
Maagizo yangu. Kwa hiyo nyinyi wakulima ambao mmepewa haya mashamba, kila mmoja akasafishe yawe meupe masafi. Sawa? Hilo ni jambo la ngapi? Na baada ya mwezi mmoja, bahati nzuri au mbaya, Rais Magufuli katuhamishia wote wapi? Kwa hiyo mimi baada ya mwezi mmoja nitaibuka hapa. Mnanielewa? Lakini
Sawa kabisa.
kila mtu asafishe shamba lake. La tatu, tumeangalia source of water ni nini? Kisima. Bwawa letu linahitaji lita milioni 22. Si ndio jamani? Ambayo tuna 21, ambayo tunaimwagilia ndani ya wiki nadhani. Baada ya wiki tunatakiwa kurefill bwawa, si ndio?
Mm.
Na tumeona gharama za umeme kwenye visima tunatumia zaidi ya milioni 3, alafu milioni 2 tunatumia kwenye pump kwa ajili ya kusukuma maji kwenda wapi? Mashambani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, ndugu yangu Athmani, na kuomba watu wangu wa Tume ya Umwagiliaji wako hapa. Sawa? Na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Umwagiliaji yuko hapa. Nataka kesho ulete wataalamu wakague hivi visima, sawa? Tu transform mfumo kutoka kwenye kutumia umeme wa kawaida twende kwenye mfumo wa nini? Wa sola, ili tuweze kupunguza nini? Gharama. Kaa tu tunaongea, tumekaa relaxed. Sawa jamani? Tutarekebisha mfumo huo. Mimi nitatoa wataalam kutoka Wizara ya Kilimo. Sawa mkurugenzi? Mimi nakuomba wewe utafute fedha kwa ajili ya kununua hizo solar panel na pump, na zinunuliwe katika mfumo wa force account, sio mfumo ule wa kuleta BOQ kama huu ni mradi wa serikali. Yaani unaassume kwamba huu ni mradi wangu.
Sijui tumeelewana? Gharama zake ziandikwe pembeni, lazima zirudi. Mnanielewa wakulima? Lazima zifanye nini? Tutatengeneza utaratibu wa namna gani ya kurudisha hizi investment.